Wakazi wa Kaptain, eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans-Nzoia, walikusanyika katika shamba hilo la ekari 132 na kupinga kugawanywa kwake na kundi moja la watu 18 linalodai kulinunua. Hata baada ya kesi iliyodumu kwa muda mrefu mahakamani kuthibitisha kuwa 18 hao ndio wamiliki halisi wa shamba hilo, wanajamii walipinga kugawanywa kwake kati ya 18 hao, ambapo kila mmoja anatakiwa kupata ekari 6.
Kuna watu hawataki shamba waikawiwe. Reason, kuna watu wanalima hii shamba wanajijua, na kuna mwenye anastahili kukawiwa alime, mwenye shamba sasa.
Nikataka kuja kawa kwa shamba, ndio naona sasa watu wengine nasema hapana kawa, na mimi iko title deed, na huyu nasema hapana kawa, hana chochote.
Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Sirende waliwasili katika eneo la tukio kudumisha usalama. Aidha, mwenyekiti wa kundi hilo alilaani hatua ya wenyeji ya kuzuia kugawanywa kwa shamba hilo.
If only we remove violence, we remove uncouth way of talking and pointing fingers at the registered owner like he doesn't exist. I've had people telling him, "Go away, the land belongs to the government, you are nothing." That is not proper way to talk.
Kaunti ya Trans-Nzoia inashuhudia visa vingi vya mzozo wa mashamba, hasa nyakati za upanzi. Wenyeji wanaitaka Wizara ya Ardhi kuwajibika na kusuluhisha mizozo hiyo. Dan Kaburu, K24, Nairobi.